Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari fupi ya neno la Mwenyezi Mungu katika Dominika ya 4 ya Majilio mwaka A. Ujumbe wa neno la Mwenyezi Mungu katika Dominika ya leo unatutaka tutambue kwamba kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo ulikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Hivyo katika maisha yetu tuyakubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 10 hadi ya 14. Somo hili linatueleza mambo yaliyotokea kati ya mwaka wa 730 mpaka mwaka wa 715. Ilikuwa ni kipindi cha Mfalme Ahazi wa Yuda. Mfalme huyu alikuwa ni mfalme mjinga zaidi na ni mfalme ambaye aliabudu miungu, ni mfalme aliyekuwa mpumbavu zaidi, aliyemtoa mtoto wake ateketezwe kama sadaka kwa ajili ya miungu ya Waashuru, akalichafua hekalu la Mwenyezi Mungu kwa kuweka sanamu mbalimbali ndani yake. Rejea katika kitabu cha Wafalme sura ya 16. Mfalme huyu alikataa kumtegemea Mwenyezi Mungu, akawategemea Waashuru wamsaidie. Akaweka mkataba na mfalme wa Ashuru aliyeitwa Tiglath-Pilesa wa tatu ili aweze kumsaidia. Lakini nabii Isaya akamwambia, omba ishara yoyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo itakusaidia uweze kuwashinda maadui wa Shamu, ili usimtegemee tena huyo mfalme ambaye ni mwanadamu tu kama wanadamu wengine ambao wanakufa. Lakini mfalme Ahazi akakataa kuomba ishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kiburi chake. Ndiposa sasa Mwenyezi Mungu akampa ishara, akamwambia kwamba katika ukoo wa Daudi bikira atachukua mimba naye atamzaa mtoto, na mtoto huyo ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Kumbe katika somo hili tunafundishwa jambo moja kubwa kwamba kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo ni wazo lililotoka kwa Mwenyezi Mungu na sio kwa mfalme Ahazi na wala sio kwa nabii Isaya. Ni Mungu mwenyewe alisema kwamba bikira atachukua mimba naye atamzaa mtoto naye ataitwa jina lake Emmanuel. Jambo la pili ambalo tunajifunza katika somo hili ni kwamba tukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Mfalme Ahazi alikataa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, aliukataa ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake na mwisho wake ulikuwa ni mbaya sana. Injili ya leo inatoka katika mwinjili Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 hadi ya 25. Injili ya leo inatuonyesha namna ambavyo unabii wa nabii Isaya ulivyotimilika. Injili inatueleza namna ambavyo Bikira Maria kutoka katika ukoo wa Daudi alivyochukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na akamzaa Yesu. Na tunaelezwa kwamba Yosefu ambaye alikuwa ni mume wake alidhamiria kumwacha kwa siri kwa sababu ilikuwa ni katika hatua ya uchumba tu, walikuwa bado hawajafunga ndoa rasmi. Akataka kumwacha kwa siri, lakini akatokewa na malaika, na malaika akamwambia Mariamu ana ujauzito kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa vile alikuwa ni mtu wa busara, akalipokea hilo na akampokea Mariamu na akamuoa kama mke wake. Labda tuangalie kwa kifupi mazingira ya ndoa za Kiyahudi na namna ambavyo watu huchumbiana na hatimaye kuingia katika ndoa. Kikawaida kwa Wayahudi, msichana wa miaka 12 na siku moja anaruhusiwa kuolewa na mwanaume wa miaka 13 na siku moja anaruhusiwa kuoa. Vinginevyo, mwanamke ambaye amepewa talaka alikuwa anaruhusiwa kuolewa. Hali kadhalika mwanamke ambaye ni mjane anaruhusiwa kuolewa. Hali kadhalika mwanaume ambaye amefiwa na mke wake aliruhusiwa kuoa mwanamke mwingine. Na sasa hatua zilizokuwa zinafuatwa hadi kufikia ndoa kamili. Kulikuwa na hatua kadha wa kadha. Hatua ya kwanza ni kupeana taarifa. Wazazi wa kijana wa kiume au mwanaume walienda kwa wazazi wa msichana au mwanamke ambaye alipaswa kuolewa, na walipeleka taarifa kwamba kijana wetu au mwanaume kutoka katika mbari yetu anapenda kuoa katika familia hii. Hilo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ilikuwa ni uchumba. Hatua hii sasa waliohusika wakubwa zaidi ni wazazi wa pande zote mbili pamoja na baraza la Kiyahudi ambalo lilihusika na masuala hayo. Ilikuwa ni kipindi ambacho kulikuwa na Kuandikishiana hati kisheria kwamba kijana huyu au mwanaume huyu na binti huyu au mwanamke huyu wanatarajia kufunga ndoa. Hii ilikuwa ni hatua ya uchumba na iliandikishwa kisheria kabisa. Na baada ya kuandikishwa, watu hao walihesabiwa kama mke na mume. Waliruhusiwa kutembeleana na kupeana zawadi na kadhalika, lakini hawakuruhusiwa kushiriki tendo la ndoa kwa namna yoyote ile. Na endapo wangepatikana wakiwa wameshiriki tendo la ndoa, adhabu yao ilikuwa ni kupigwa mawe mpaka kufa. Rejea katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 aya ya 24 hadi ya 27 inaonyesha hili waziwazi. Lakini jambo lingine lililoandamana na uchumba ni kulipa mahari. Kiasi cha mahari kilitegemea na hadhi ya mwanamke. Kama alikuwa ni bikira, mahari yake ilikuwa ni kubwa. Kama mwanamke alikuwa ni mjane, mahari yake ilikuwa ni ndogo. Na kama mwanamke alikuwa ameolewa akapewa talaka, basi anaolewa tena, mahari yake pia ilikuwa ni ndogo zaidi. Hatua iliyofuata baada ya hatua ya uchumba, yani hatua ya tatu, ilikuwa sasa ni kipindi cha kusubiri kwa mwaka mmoja. Mwaka mmoja mzima ilikuwa ni kipindi cha kusubiri. Katika kipindi hiki mwanaume alipaswa kuandaa nyumba, kuandaa mahitaji mengine ambayo alipaswa kuwa nayo kama baba mtarajiwa wa familia, na mwanamke alikuwa akijitunza nyumbani kwake na akiwasaidia wazazi wake na kujifunza masuala mengineyo ambayo ataenda kuyakuta sasa atakapoingia katika ndoa. Ilikuwa ni mwaka mmoja. Baada ya hatua hiyo ya mwaka mmoja, hatua inayofuata sasa ni bwana harusi kwenda kumchukua bibi harusi. Kikawaida ndoa za Wayahudi zilikuwa ni usiku, na mara nyingi ilikuwa ni siku ya Jumatano. Ukirejea katika Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya kwanza hadi ya 10, basi tunaona kile kisa cha wanawali 10, 5 wajinga, alafu 5 walikuwa na akili ambao walikesha wakisubiri bwana harusi apite kwenda kumchukua bibi harusi. Basi huyu bibi harusi alipaswa kukesha kwa muda huo. Baada ya mwaka mmoja kupita, alipaswa kuwa macho kwa sababu hajui bwana harusi atafika muda gani na wakati gani. Kwa hiyo bwana harusi angeweza akatoa taarifa au asitoe taarifa. Cha msingi tu amkute bibi harusi anakesha. Kwa kweli ulikuwa ni muda ambao kwa bibi harusi alipaswa kuwa macho muda mwingi sana akimsubiri bwana harusi. Baada ya tendo hilo la bwana harusi kumchukua bibi harusi, basi walirudi nyumbani kwa bwana harusi na walikuwa na muda wa faragha na sherehe zilianza walau usiku huo, na zilidumu kwa muda wa siku 7. Sherehe zilidumu kwa muda wa siku 7. Ukirejea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 29 aya ya 27 utaona kwamba ndoa ya Yakobo ilidumu kwa muda wa siku 7. Na ukirejea katika kitabu cha Waamuzi sura ya 14 aya ya 12 na 17, ndoa ya Samsoni pia ilisherekewa kwa muda wa siku 7. Baada ya sherehe hizo basi wawili ambao walioana walihesabiwa rasmi na kuingizwa rasmi kama mume na mke katika jamii na waliishi pamoja maisha yao. Ni katika hatua hizi sasa tunaona kwamba Bikira Maria alipata ujauzito katika hatua ya pili kuelekea ya tatu. Hatua ya pili kuelekea ya tatu, kwamba tayari walikuwa Mariamu pamoja na Yosefu walikuwa wameshachumbiana tayari, kwa hiyo hati ilikuwepo tayari, kwa hiyo walikuwa wanahesabiwa kama mke na mume. Na huenda ni katika kile kipindi cha mwaka mmoja cha kusubiri sasa, inaonekana Mariamu ana ujauzito kwa kupitia Roho Mtakatifu. Basi kikawaida kwa Wayahudi Mariamu na Yosefu walipaswa kupigwa mawe mpaka kufa kwa mujibu wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 22 aya ya 22 mpaka ya 27. Lakini kwa vile ulikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, jambo hilo halikutokea kwa sababu Yosefu alipewa taarifa na malaika kwamba Mariamu ana ujauzito kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunajifunza nini sasa katika Injili ya leo? Tunajifunza jambo moja kubwa, kuyakubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yosefu baada ya kupewa taarifa kwamba Mariamu amepata ujauzito kwa kupitia Roho Mtakatifu, alilipokea hilo na akamchukua Mariamu kama mkewe. Hakuwa mkaidi kama mfalme Ahazi. Na Yosefu na Mariamu wakatimiza wajibu wao vyema wa kumlea Yesu. Akina baba, akina mama wanaalikwa kutimiza wajibu wao vyema wa kimalezi wakizingatia matakwa ya Mwenyezi Mungu kama vile Maria na Yosefu walivyozingatia matakwa ya Mwenyezi Mungu wakamlea mtoto Yesu katika hali ya amani. Na hatimaye tuangalie somo la pili ambalo linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 7. Kimsingi Mtume Paulo alikuwa anawaandikia Warumi, watu ambao alikuwa hajawahi kwenda kuwatembelea. Alikuwa akiwaandikia kuwajulisha namna ambavyo amepokea imani, na katika somo la leo anawaeleza mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, anawaambia kwamba kimwili Yesu Kristo alitoka katika ukoo wa Daudi, lakini yeye ni mwana wa Mungu kwa sababu alizaliwa kupitia Roho Mtakatifu. Na hatimaye anamalizia kwa salamu kwa Warumi wote akiwatakia amani itokayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anawaambia hivi: kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Na kutakia Dominika njema.